Yes, kuna ndugu amenitembelea hapa na ameniomba kwamba ameteseka ya kutosha na maisha ilimfikisha mwisho, akajipata mahali ambapo hafai kuwa, na ameniambia kwamba hii story inaweza saidia other youths out there, other girls, other boys out there. Ni jamaa ameteseka sana. Ndugu, umesema uitwa nani? Useme jina kwa sababu we don't want your identity to be known na you wanted to help someone. Hebu niambie nini kwa unasema?
So mimi nilikuwa na kazi vizuri hapo nyuma, kazi yangu ikakuja ikaisha.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wakati iliisha, nikawa desperate kutafuta kazi nyingine.
Eh. Mm.
So katika hiyo hali ya kutafuta kazi, nikakuwa napatana na watu tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Ikafikia muda nikapatana na mwanaume mmoja ambaye kwa kutafuta kazi akaniambia, "Ah, unatafuta kazi na kazi kupata si ngumu."
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia mimi naweza kutafutia kazi as long as utakubali kuishi na mimi.
Mhm. Mm.
Mi nikamwambia ni sawa, haina shida.
Mm.
Akaniambia okay, kwa hivyo mi siishi huko Nairobi, naishi Mombasa.
Mm. Mm.
Akaniambia tuende naye Mombasa. Mi nikamwambia ni shida, haina shida. Tukafunga safari tukaenda Mombasa.
Mm.
Wakati tunaenda Mombasa, nikakaa wiki moja, nikamuuliza vipi kuhusu kazi.
Mm.
Akaniambia kazi usijali, utapata tu.
Mm.
Ilikuwa ikifika wikendi, ananunua pombe, anakuja kwa nyumba.
Mm. Mm.
Akikuja kwa nyumba na hiyo pombe, ana marafiki zake wanakuja, tunakunywa.
Mm.
Tukikunywa mimi sitajielewa vizuri, nitapata nimelala na wao wote
Mm. Unapata wamelala na wewe wamekurape.
wote.
Mm.
Nikiamka asubuhi na feel niko like siko poa.
Mhm. Mm.
Hiyo habit imeendelea hivyo for the past 6 months now, na that's why nimeona najua kuna vijana wengi sana they are undergoing this.
Mm. Mm. Mm.
Najua kuna wengi they are like mtu anakuahidia kazi, badala akupee kazi amekuahidia, anaendelea kukufanyia venye mimi nimefanyiwa.
Mm. Mm. Mm.
So my fellow Kenyans, mi kile naomba tu kindly check on boy child, cause saizi boy child ndo wanaumia sana.
Mm. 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 Mm.
Mimi nimeolewa for those 6 months na kila siku imekuwa ni kufanya tendo la ndoa na mwanaume kama mimi, ni hiyo kitu imekuwa inaniuma sana.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So jamaa alikudanganya anaenda kupatia kazi, kufika kwake akaanza sasa anakulewesha, haujielewi, alafu unapata wamekulala na wewe, wamekurape, wamekumolest.
Yeah, aliniambia kazi.
Hmm? All that time.
Yeah.
Mm. Na umeenda hospitalini kuangaliwa?
Yeah, hospitali mi huenda kuangaliwa kama nina virusi, lakini napata sina virusi, nashukuru Mungu kwa hilo, lakini bado nahisi siko sawa.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm. Mi nitakusaidia na ile nitakusaidia ni kwamba vile umeniomba nijaribu kuongea na marafiki wa kusaidia upate kazi, na pia naomba vijana huko nje, usikubali uteseke, usikubali utumiwe. Kuna wanaume wanateka advantage, wanakuja, mtu anakudanganya ati atakupea pesa, kisha nalala na wewe, anakudhulumu. Venye huyu kijana amedhulumiwa miezi 6, anakaa kwa mwanaume akamdanganya, akampeleka Mombasa, walipatana naye Nairobi. Kisha amemtumia, amemtumia, amemdhulumu ya kutosha, na kijana amesema hawezi ishi hiyo maisha tena. Kwa sababu alifika kwa sababu ya kuteseka akajipata kwenye hiyo situation. Usikubali. Na pia hata kuna wanadada pia wanapitia hii, na pia kuna vile ndugu ameniambia kwamba hapa Nairobi huyo jamaa mwenye walipatana naye walipatana kwa club, na atanimentionia hiyo club, na huyo jamaa akamwambia kwamba wakati walikuwa close aliopen up akamwambia mahali amekuwa, mahali hizo clubs ziko na watu kama hao zipo, na nataka niombe pia maafisa wa serikali waingilie katikati ya wale wanahandle haya masuala ya vijana kudhulumiwa. Kuna clubs kadhaa amenieleza ziko na those gays, lesbians, na inakuwa practiced openly hapa Nairobi. Huyo jamaa alikupata wapi?
Tulipatana kwa kilabu hapa Nairobi,
Club inaitwaje?
Elva pia. Yeah.
Ama aswa kwa sababu ya identity ya clubs tusipeane because wenyewe watasema kuna proof. Mimi naomba kwamba tutakusaidia, na kama unataka kupata justice pia tutakusaidia upate justice. If you want to get justice, we shall help you get justice, because it's not good for someone To misuse you, anakupromise, anakusaidia, kisha anakudhulumu, anakuharibu ukiwa kijana mdogo. Si tendo mzuri. But we shall stand with you, brother. Na wale kina dada huko nje mnateseka, vijana mnateseka, please usikubali uteseke. Get someone talk to. Maybe that someone will help you, will change your life, atakusaidia utoke kwenye hiyo situation. Asante. Na ilifikaje ndio ukaamua utoke huko?
Okay, hayo maisha kwangu yalinishinda. Ndiposa kuna wakati mama alinipigia simu na mama alikuwa anaongea na uchungu mwingi sana ndani yake. For me sikutaka kumuumiza mama yangu, nikaona ni vema, haina haja nikaendelee na hivyo vitendo, nikaamua ni wachane navyo kabisa na nitafute kazi itakayonipa pesa ambayo nimetoka nayo jasho, nisikuwe natumia pesa ambayo nimepewa tu na mtu. Ya
Mama kwani alijua ama alijuaje?
sijui, manake alinipigia tu simu na kuanza kuniuliza, "Nikuulize kijanangu, umeolewa?" Nikamwambia, "Mama, what do you mean nimeolewa?" Akaniambia, "Hapana." "Umeolewa na mwanaume?" Nikamwambia, "Hapana." So wakati naendelea kukataa, mama akaanza kulia. So kulia, guilt ikanishika, nikamwambia ni ukweli. So from there akaniambia ning'ang'ane juu chini, kama naweza pata kazi yote tu nifanye, lakini niwachane na hizo mambo kabisa, na hivyo ndio nimefanya.
Na kwa sasa ukatoka hapo. Huyo jamaa haja kutafuta ama kupigie simu?
Niliblock namba yake.
Kwa sababu aliniambia alikuwa anakupeleka, anakunywesha pombe, unalala na Waitaliano.
Yeah.
Na alikuwa anafanya aje? Hebu nieleze hilo.
Kwa kuhusu Waitaliano, tunaenda beach party. Tukitoka beach party ndio nitapata nao watu, tunalewa, nimetumia madawa mingi sana Mosiria, hata za kujidunga nimetumia, na unapata nimedhoofika vibaya, nimekuwa mahali nikadhoofika vibaya, lakini nashukuru Mungu maanake kwa sasa hivi na niko poa.
Kwa sababu umenionyesha mpaka saa hizi umebeba ART. Inaitwaje hizi?
Zinaitwa PrEP.
PrEP.
Yeah.
So ulikuwa unatumia baada ya kulala nao.
Yeah, sasa juu sijui status ya mtu venye iko na hata tumia protection, itabidi nichukue hizo PrEP nimeze. Yeah.
So alikuwa anakulewesha, unajipata umelala nao, kisha ukaona tu kwa sababu una option waje utafute hizo dawa.
Yeah.
Na kwa sasa umeenda hospitali ukapima hali yako.
Yeah, naenda hospitali after every 3 months napima hali yangu, napata bado niko negative. Yeah.
Sa utakuwa sawa ndugu. It shall be well na Mungu, na uokoke, urudi kwa Mungu. Just go to church. Because unakumbuka kwenye Biblia Sodom na Gomorrah, what happened is in the Bible, is not allowed. So I feel for you. Go back to God, repent your sins, and God will open your door.
Amen.
So start a new journey in your life. It's important to start a new journey in your life. I feel you, bro. Mungu wako itajipa. Sawa?
Sawa.
Kuna kitu kingine nataka kuongea, kuambia vijana huko nje ama wasichana wale wana undergo such situation.
Mi naweza waambia, like, ukifeel you are depressed or you are going through something, usijifinye, just open up. Ukijifinya utaumia sana kama mimi, haina haja ujifinye. Tafuta yule ambaye una trust, muongeleshe, atakuelewa na utapata usaidizi. Mtu asichukue advantage of your body. No one should take advantage of your body. Yeah, hivyo tu ndo naweza waambia.
Sasa